Yes, mpenzi mtazamaji, hii ni Mangala News, channel pendwa kabisa ya kimichezo kwa kufanya wewe uenjoy na ufurahie mpira wa miguu. Mambo ni mengi kwelikweli, vitu vingi vizuri huja kwa wakati sahihi. Niseme tu bila ya wewe sisi si kitu mahali hapa. Unapokuwepo wewe sisi ndo tunapata nguvu. Pasi shaka nyinyi ni mabosi zetu wazuri kweli kweli. Mambo yakiwa ni barabara kabisa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, nikwambie tu dirisha la usajili likiwa limefunguliwa rasmi, kila mmoja akifanya jitihada kuhakikisha timu yake na kwenda kuwa bora kabisa. Timu ni nyingi kwelikweli ambazo zimewania ama zimepania kufanya kile kilicho bora. Simba Sports Club, The Young African na nyinginezo zote zikisimama katika engo ya kuwa imara na kuwa bora kweli kweli. Basi klabu ya Simba wao bwana wameweka wazi namna ambavyo wanakwenda kuanza dirisha la usajili msimu huu wa 2025 2026. Mambo mengi mazuri wameshayaweka sawa. Timu bora kabisa inakwenda kujengwa mwanzo na si mwisho. Klabu ya Simba kupitia msemaji wao Ahmed Ally akiwa amethibitisha namna Simba ambavyo imeweka usajili wa pesa nyingi kwelikweli kuhakikisha inanasa saini za wachezaji walio bora ndani na nje ya nchi. Majina mengi yakiwa yanatajwa kama wachezaji ambao wanakwenda kupewa nafasi katika klabu ya Simba, lakini majina mawili makubwa ambayo mimi nimeyanasa na naambiwa kila kitu kikiwa kimekamilika, vitu vyote vikiwa viko sawa, ukisubiriwa muda na wakati, wachezaji tayari wameshafanya vipimo na kujiridhisha afya zao ziko vizuri kweli kweli. Hapa nitazungumzia wachezaji ambao ni gari ambao wanakwenda kuvunja rekodi ya soka ama mpira wa miguu nchini Tanzania toka Simba ianze kufanya mchezo wa mpira wa miguu mwaka 1936. Wachezaji hao ambao watatoka katika timu mbili tofauti, mmoja atatoka hapa hapa nchini Tanzania na mwingine atatoka nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Majina hayo ambayo yalikuwa yakichagizwa kwa kutajwa na timu nyingi yalikuwa yakitajwa hayo majina kama kutamani wachezaji hao kuwasajili, lakini wachezaji hao kwa amri yao ama kwa weledi wao na status yao wameangalia timu bora ambayo wanaweza kwenda kuitumia katika dirisha hili kubwa la usajili. Ni timu moja tu ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Kila mmoja akiwa na shauku ya kutaka kuwajua miamba hiyo ambayo moja kwa moja itakwenda kushuka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi. Mimi nikwambie tu, Simba ndiyo timu bora barani Afrika. Simba ndiyo timu ambayo sasa hivi iko nafasi ya tano katika zile timu bora barani Afrika. Basi huwezi kukosa kulitaja jina la klabu ya Simba ikiongozwa na bosi Mohamed Dewji ambaye anazidi kumwaga pesa nyingi kwelikweli kuhakikisha anaitengeneza na kuiweka imara timu hiyo. Uwepo wa kocha Fadlu Davids umechangia pakubwa kuhakikisha wachezaji hawa tunanasa saini zao na kuhakikisha wanakuja katika klabu pendwa kabisa, klabu ambayo ina malengo makubwa kweli kweli katika kufika mbali. Moja ya jina ambalo limefanya mambo makubwa barani Afrika, moja la jina ambalo kila mmoja alitamani mchezaji huyo siku moja aje kuchezea katika timu za Tanzania, lakini moja kwa moja mchezaji huyo yeye mwenyewe bila kushawishiwa ama kuambiwa na mtu yoyote ameichagua klabu ya Simba. Huyu si mwingine ni mchezaji ambaye ameongoza kwa magoli, ameongoza kwa assist nchini Afrika, amefanya vizuri katika miongo tofauti tofauti hapa nchini Afrika. Ni bwana mdogo Mabululu. So Mabululu rasmi amejiunga na klabu ya Simba kwa mshahara wa milioni 60, nyumba pamoja na gari.
Mshahara wa milioni 60, nyumba pamoja na gari. Hivyo ni vitu ambavyo katika ada yake ya uhamisho ni vitu ambavyo anawekewa, lakini tunaambiwa dili lake ili likamilike ni si chini ya milioni 700. Mabululu atasajiliwa kwa ada ya bilioni 700 ikioanisha pesa zote pamoja na makato kila kitu, lakini mshahara wake ni milioni 60. Atapewa nyumba pamoja na gari ya kutembelea, na pia kuna ruzuku nyingi ambazo atazipata mchezaji huyo kila timu inapofanya vizuri na yeye anapofanya vizuri. Timu nyingi nchini Tanzania zikihusishwa na kumtaka mchezaji huyu Mabululu, lakini mambo yamekwenda kombo. Timu moja tu, Simba Sports Club mnyama akiweka wazi kumalizana na mchezaji huyo, na tayari ada imeshalipwa kila kitu, ukisubiriwa muda wa kumtangaza mchezaji huyo rasmi ambaye anakuja kujiunga na timu ya Simba. Ni furaha iliyojo, ni furaha ndelemo na vifijo kwa mchezaji huyo Mabululu kunasa saini katika klabu hii pendwa kabisa na nguli nchini Tanzania, mnyama Simba Sports Club. Hii ni taarifa kubwa kweli kweli katika kampeni ya mpira wa miguu ama maisha ya soka nchini Tanzania. Mambo yamekuwa vizuri kabisa. Mabululu kuja Simba si jambo dogo, hili ni jambo kubwa kweli kweli. Kila mmoja alikuwa akitamani namna ambavyo mambo yalivyo, lakini ukweli na uhakika saini ya mchezaji huyo imesha naswa. Mchezaji hatari na hodari ambaye anakuja kutumikia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi. Tutegemee mambo makubwa kweli kweli kwa mchezaji huyo ambayo atakuja kuyafanya. Kama tunasema Mabululu ameamua kuja kutoa Simba, basi kila kitu kitakuwa kiko wazi na kiko vizuri kabisa katika mchezo wa soka ama mpira wa miguu. Jina lingine likihusishwa na mchezaji Feisal Salum Fei Toto. Rasmi Fei Toto anakuja kujiunga na klabu ya Simba, kila kitu kikiwa kimekamilika. Mohamed Dewji yeye ndiyo amenunua kesi ya Feisal Salum Fei Toto, kwa maana Mohamed Dewji yeye ndiyo ametoa pesa hizo na kuhakikisha amenasa saini ya mchezaji huyo Feisal Salum Fei Toto. Moja kwa moja Fei Toto anakwenda katika klabu ya Simba, ada ya uhamisho milioni 500, nyumba pamoja na gari. Hapa utaona katika utofauti wa mchezaji wa ndani na mchezaji wa nje. Mabululu ana tofauti na Feisal Salum kama milioni 200, kwa maana Mabululu ni mchezaji wa nje, Feisal Salum ni mchezaji wa ndani. Karibu Fei Toto katika klabu ya Simba, karibu katika klabu ya Karne, karibu katika klabu bora nchini Tanzania. Mimi niseme tu uwepo wa Feisal Salum unakwenda kumaliza tatizo la kiungo pale katikati. Feisal Salum anakwenda kucheza rasmi na Kibu Denis, Musa Kamara, Abdulrazak Hamza na wengine kibao walio bora katika klabu ya Simba. Simba bora ndiyo inajengwa, Simba ambayo itakwenda kufanya kwa mafanikio kwa msimu wa 2025 2026. Kila la heri katika majukumu yenu mapya. Basi hapa nasema tu tutakwenda kuona ubora wa Feisal Salum, ubora wa Mabululu, ubora wa Kibu Denis Mkandaji Prosper, ubora wa Musa Kamara katika michuano mikubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Timu hii ndiyo timu ambayo inakwenda kuleta lile taji kubwa la klabu bingwa barani Afrika, si nyingine bali ni timu ya Simba Sports Club. Bado sakata la usajili likiwa linaendelewa, timu ya Simba ikihusishwa kumtoa mchezaji wao Mohamed Hussein. Mohamed Hussein tunaambiwa inategemewa akaenda katika klabu ya Yanga. Endapo tu Simba itafikia mwafaka na klabu ya Yanga, basi Mohamed Hussein atakwenda kuitumikia miamba hiyo ya Jangwani. Kila laheri Mohamed Hussein katika majukumu yako mapya. Imani na matumaini ya wengi utakwenda kufanya vizuri kama vile ambavyo ulikuwa ukifanya katika klabu ya Simba ama wekundu wa Msimbazi. Lengo ni kufanya klabu iwe mara, iwe ibola, na ndiyo maana Mohamed Hussein tumeamua kumpunguza ili kuweka usawa wa kikosi chetu.
Bado mipango mkakati inazidi kuendelea. Tunaambiwa pia naye Mzamiru Yassin hatihati kubaki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii ni Mangala News, endelea kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pindi tu zinapotufikia. Basi sisi hatuna la ziada, tunakuletea wewe moja kwa moja. Asante na kwa.